Washa trekta tuone inakusanya takataka au longolongo. Hii ilikaa toka mwaka gani? Hii ilikaa toka mwaka
Na wiki 2 sio
wakati ule nakuja ilikuwa na wiki mbili. Washa gari tutoke. Haya, hii ilikaa muda gani?
nayo ilikuwa kama ina wiki kama 2.
Washa toka tuone. Miezi miwili. Sasa iko vizuri. Dereva iko vizuri kweli au longolongo? Una uhakika?
Kwamba yuko kwenye ile pampu ya barua tulishawasilisha kwenye ofisi yako.
Kwani inahitaji shilingi ngapi?
Hii na sababu kutoka ilikuwa fedha kama milioni 12. Hii nimetoa jana.
Hii umeitoa jana. Kwa hiyo inatembea.
Tembea.
Dereva wake yuko wapi?
Hii haina
Hii ilikuwa inafanya shughuli gani hapa? Kwa hiyo sasa hii uipige rangi kabla ya kurudisha kituoni. Umenielewa? Rangi 500,000 tu. Uipige rangi alafu irudi wapi? Kwenye kituo. Haya, hii za mkurugenzi. Afraha, lakini pia huyu jamaa ambaye siku hizi kidogo ameanza kupatapata nguvu. Transport officer. Na anasema maagizo haya ni ya mkoa mzima. Niliyatolea Serengeti, nimekuja kukagua Serengeti, lakini nitaenda wilaya kwa wilaya. Sasa wale wanaodhani kwamba maagizo yetu ni dhihaka, maagizo yetu sio yanayotekelezeka, mimi nasema wajiandae. Wajiandae. Kwa hiyo hapa mkuu wa wilaya mimi nakupongeza, mkurugenzi na timu yote ya halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Tunataka magari sasa yasilale. Hakuna haja ya magari kulala. Serikali inaleta fedha nyingi za miradi ya maendeleo kwenye elimu, kwenye afya. Sasa endapo hatutakuwa na vitendea kazi vya kufika site, kazi haiwezi kufanyika. Kwa hiyo mwenyekiti wa halmashauri nakupongeza kwa kazi nzuri, lakini mkurugenzi ninakupongeza, na mimi mwenyewe kwenye vyanzo vyangu niliona sehemu kwamba nyinyi mnatekeleza maagizo ambayo mmepewa. Hivyo ndivyo inavyopaswa kufanyika. Na wilaya nyingine nitaendelea na ziara kabla ya shughuli nyingine. Kwanza ni kukagua maelekezo niliyoyatoa wakati nafanya ziara ya kwanza, ndio tunaingia kwenye ziara iliyonileta wilaya hiyo. Kwa hiyo leo tunakwenda kule Rwemgoroli kwa ajili ya mgogoro wa ardhi, lakini nikasema nianzie hapa tufanye ukaguzi. Wilaya nyingine nitakayokwenda pia tutaanza kukagua utekelezaji. Hatuwezi kutoa maagizo mapya wakati ya zamani hayajafanya nini, hayajatekelezwa. Kwa hiyo na watumishi wote na madereva wote wa halmashauri, ninatoa wito kwenu kuyatunza magari haya, muyatunze. Yale ambayo hayana matairi mapya, wewe transporter weka kwenye bajeti zenu, kila gari kuwa na matairi mazuri. Tusifanye ziara huko vijijini alafu naambiwa gari tayari ishapata pancha, haiwezi kuendelea. Kwa hivyo sasa zimefufuka gari, lakini hakikisha zinakuwa na matairi vizuri. Tumeelewana bana, si ndio? Haya, asanteni sana.